Mheshimiwa Lucy John Sabu, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, asante kwa fursa hii. Sasa naomba swali langu namba 90 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy John Sabu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania inatekeleza sera na mikakati mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha kuwa riba za mikopo zinashuka ili kuwezesha makundi yote ikiwemo kundi la vijana yanapata mikopo yenye riba nafuu na kuweza kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Spika, kwa sasa benki za serikali zinatoa huduma za mikopo kwa makundi yote ikiwemo kundi la vijana kwa kuzingatia taratibu za utoaji mikopo za mabenki, ambapo kwa wale wenye vigezo hupatiwa mikopo bila usumbufu wowote. Mheshimiwa Spika, aidha, kwa kutambua umuhimu wa kundi la vijana katika suala zima la upatikanaji wa mikopo yenye riba nafuu kwa ajili ya kuwawezesha kufanya shughuli za kiuchumi, serikali ilianzisha programu maalum ya utoaji mikopo ya uwezeshaji yenye riba nafuu kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa mujibu wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 pamoja na kanuni zake za mwaka 2019, ambapo halmashauri zote zinatakiwa kutenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa makundi hayo. Vijana wengi nchini wanaendelea kunufaika na mikopo hiyo hadi sasa. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha vijana wote wanaokidhi vigezo na masharti ya kupata mikopo wanapatiwa mikopo ili kuendesha shughuli zao na hatimaye waweze kuwa na mchango kwenye ukuaji wa uchumi na pato la taifa letu. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Lucy Sabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninalo swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa vijana wengi kutokidhi vigezo na masharti yatolewayo na mabenki, je, serikali haioni haja ya kuweka kigezo cha miradi ama business plan ili vijana wengi waweze kukopesheka? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mipango na Fedha, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Lucy John Sabu. Kabla ya kujibu swali naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake za kuwatetea vijana. Ni kweli kwamba vijana walio wengi wanamaliza masomo na wengine ni mahodari sana, wana uwezo mzuri wa kielimu, lakini hawakopesheki kwa sababu hawana dhamana. Lakini serikali italichukua hili kulipeleka kwa wataalamu wetu kulifanyia uhakiki. Ikionekana jambo hili linapendeza, basi business plan itatumika kama ni kigezo cha dhamana katika benki za serikali.